Fanya mabadiliko makubwa nadhani mliona ya kiufundi. Hawezi kumlaumu kocha ambaye alikuwa kwenye mechi ya FA kwa sababu alikuwa bado ni mgeni, Papy Kimoto pamoja na Muhibu Kanu, lakini sisi tunajua tulichokipitia. Nyewe msione tumekata 40% kwa kupenda. Tulijua tunajua kabisa kuna hapa tunaweza tukashushwa daraja hapa. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko makubwa na tulichukua hatua ngumu, lakini matokeo yake tumeanza kuyaona, faida yake tumeanza kuona. Timu sasa hivi inacheza vizuri, inapata matokeo ya ushindi.
Christina bado anaamini ni wanao uwezo wa kucheza kombe la shirikisho msimu unaokuja. Ndio maana misheni yao kwanza wanaanza na Khalid Chukuchuku pale KMC. Bado mnaamini JKT pamoja na TRA wanawapa pressure kwenye nafasi mliopo bado?
Hapana, hapana. Hatuna pressure yoyote na TRA. Labda JKT kwa sababu tuko nao hapa na hapa. Lakini TRA ni timu ambayo imefluke na sasa hivi imeshaanza kupoteana. Sasa hivi TRA hata ile jeuri ya kuzungumza tena haipo. Ulikuwa ni upepo mzuri uliwapitia, sasa umeisha. Wamekata moto. Na kosa kubwa walilofanya ni kujifananisha na Singida.
Kosa kubwa
sana kujifananisha na Singida Black Stars. Kwa hiyo hatuna mashaka hayo. Na mimi nimwambia KMC hata kama unashuka, nilikuwa naongea na Chukuchuku. Basi nawe shuka kiume, unafungaje na TRA? Yaani wewe Mwagara anakufungaje? Ushaelewa eh? Kwa hiyo tunaamini hiyo mechi wataenda kujitetea KMC, watakufa kiume. Hiyo ndo mechi ya kufa kiume. Lakini sisi katika mipango yetu hakuna timu ambayo hatujawahi kuiwazia hata kidogo kama TRA. To be honest, hatujawahi kuiwazia, hatujawahi kuihofia. Focus yetu sisi ni kurudi kwenye michuano ya CAF na tunastahili kurudi huko. Sasa wataenda TRA hawana mchezaji hata mmoja national team ambaye amewahi kuita. Hamna hata mmoja. Wanaenda kufanya nini kama sio kwenda kuliaibisha taifa? Sisi sasa hivi tumeshajipata, tukienda CAF tunaenda group stage, tunakuja hapa tunakuwa tunaipepea vizuri bendera ya Tanzania.
Na mchezo dhidi ya Simba, Ali alizungumza siku moja akasema baada ya nyinyi kucheza nao akasema kama mnaamini mechi yetu dhidi ya Singida ni mechi rahisi. Tena hakuzungumza, alisema tu kwamba kama wanaamini sisi tunacheza mechi rahisi watakuja hapa, kwa maana nyinyi mtakuja hapa Singida mtaona kwamba Singida ni timu ya aina gani. Kwa walikuwa kama anawatisha Simba hivi. Na nyinyi mnaenda kwa hiyo kauli mnaiweka hivyo kwamba Simba wasitegemee mchezo mrahisi kwenu nyinyi, japo wenyewe wanaamini hawajawahi kuwa na
Haijawahi kuwa mechi rahisi tunapocheza na Simba kusema ukweli. Kama ambavyo haijawahi kuwa rahisi tunapocheza na Yanga. Ni mechi kubwa hizo. Lakini sisi hatuchezi, hatuna ligi ya kucheza kuikamia Simba. Mechi inakuwaga ngumu kwa sababu Simba huwa anaikamia Singida. Yaani maandalizi ambayo wanayafanya Simba wakicheza na Singida ni maandalizi makubwa kuliko hata wakicheza na Yanga. Hiyo ndio inafanyaga mechi zinakuwa ngumu. Sio kwamba Singida tunaikamia Simba. Kwa hiyo ni tunasema tutakunywa maji tutakapofikia mto. Sasa hivi tuna focus na mechi dhidi ya JKT, tutarudi nyumbani kucheza na Dodoma Prisons, kisha tutakuja kuwafuata tena Simba hapa. Itakuwa ni mechi nzuri, of course, itakuwa mechi nzuri kwa sababu katika kitu ambacho mimi kimeni, sasa hii ni mimi personal.
Wewe Samasanza.
Tuliwapa mchezaji mzuri wamempeleka under 20.
Na hajaenda.
Tunampeleka Soa under 20 kweli? Ah, ile kitu kilituma sana. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwa ajili ya Soa pia. Bwana, asanteni sana.